Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amemkosoa Rais William Ruto akitilia shaka madai yake ya mauaji ya kiholela. Akizungumza Kathunire katika kaunti ya Embu, Mukunji ametaka kesi ambazo hazijasuluhishwa ikiwemo miili iliyopatikana Mukuru kwa Njenga mwaka 2025 kushughulikiwa katika juhudi za kutafuta haki kwa waathiriwa. Mukunji hata hivyo amemtetea aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya madai yanayomhusisha na kifo cha mwanamke mmoja, akisisitiza kuwa madai kama hayo yanapaswa kuthibitishwa kwa ushahidi na kushughulikiwa kupitia njia rasmi za kisheria.
Yavo mundi ni ndo mimi nimeshangaa kuona rais akitusi Rigathi Gachagua. Mimi nimeshangaa sana kuona rais akiita Gachagua muuaji, ati anasema aliua msichana. Wewe rais, wewe commander in chief, unakuja kuambia wananchi mtu ameua mtu, badala umshike kwa nini? Ukweli ama uongo? Kama wewe unajua kuna mtu amefanya kosa Kenya mzima, badala ya kushika Mukunji na makosa ambayo haiko na unasema mtu mwingine ameuliwa, wewe ungeenda umkamate, utoe hiyo evidence yako ndio tujue ni ukweli, sio siasa. Mnasemaje Kathunire? Si ni ukweli? Ya pili, mimi najua kama kuna mtu ameua vijana na kama kuna serikali imeua vijana ni serikali ya nani? Serikali ya nani? Wale vijana walipatikana kule Kware, mili imewekwa kwa gunia, hadi wale hatujawahi jua waliuliwa na nani. Leo hii ule kijana aliuliwa Ojwang katika prison, katika cell, hadi wa leo hakuna mtu amechajiwa. Ule Rex Masai hatujawahi jua aliuliwa na nani. You have seen a regime that has killed the highest number of young people.